Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika mahali tumefika. Maandalizi magumu, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini raundi ya pili itakuwa nzuri.
Itakuwa nzuri kwa maana kwamba wapinzani wenu Simba wanatofautiana na nyinyi pointi kama chache tu ili kuwafikia, na endapo watashinda mechi zao za viporo tatu watakuwa tayari mko nao sawa sawa pointi 42. Pengine hili haliwatishi nyinyi kama watu ambao mmepania kutoa ubingwa msimu huu?
Kwanza ni mshukuru mwalimu wetu ambaye anatuambia sisi tufanye kazi yetu, hiyo ingine tuache iende. Sisi tunachukua mchezo kwa mchezo na tuangalie mtu mwingine, tunaangalia michezo yetu.
Yanga inaonekana kama timu ambayo imepania kufanya mabadiliko msimu huu. Kwanza unaizungumziaje Yanga ya msimu huu na msimu uliopita ambao ulikuwa msimu wako wa kwanza chini ya kocha Mwalimu Zahera?
Niseme Yanga ya mwaka huu Yanga nzuri sana, tuna timu nzuri ambayo tuna matumaini ya kupata kitu mwishoni mwa msimu, na niseme kwamba tujepania, ila tunaifanyia kazi, tunajituma na tuna discipline kwamba tunajua ni nini ambacho tunakitaka.
Ushindani ukoje kwenye timu? Maana mnaona kwa muda mrefu wewe naweza kukuhesabia mechi ulizodaka katika mzunguko wa kwanza hazifiki tatu. Pengine nini tatizo?
Sioni kama kuna tatizo lolote. Sioni kama kuna tatizo lolote, na nakumbuka kwamba mie ndio nilidaka mechi ya kwanza na nilitoka kwa goli, sio ati nilitoka kwamba nilikuwa nimeshuka kiwango, no, ni majeruhi ambayo nilipata ndo akanitoa golini, na nimpongeze mwenzangu ambaye alichukua nafasi na akaitumia vizuri na mpaka sasa naitendea haki nafasi ile. Na nikwambie kwamba ninavyosema siku zote, mie nitamsupport kwa hali na mali na kila kitu, advice kila kitu, na mie nitakapopewa nafasi yangu pia nitaitumia na naamini kuwa atanisupport.
Kombe la Mapinduzi, wewe ndio golikipa bora wa mashindano na umefanya kazi kila mmoja ameiona. Unadhani ile inaweza kuwa ni turning point ya wewe kurudi katika kikosi cha kwanza?
Siwezi sema kwamba ati ni turning point, no, because hata kabla Mapinduzi mimi nimekuwa tayari na naamini kwamba Mapinduzi ilikuja tu kudhihirisha kwamba ni kazi gani nimekuwa nikiifanya, sio kwamba nimekuwa nikikaa nje ati mie sio bora. Naamini kwamba mimi, Kabwili na Metacha tuko katika viwango vyetu bora, na ni vile tu kwamba mwalimu hawezi tuweka wote watatu wakacheza, lazima mchague mmoja. Kwa hiyo mwalimu atakayemchagua wengine wawili tutamsupport na kazi itaenda.
Yanga nadhani huu msimu wako wa mwisho mkataba wako unamalizika. Pengine kuna mazungumzo yote ambayo tayari imeanza, sababu tayari miezi 6 imebaki, wachezaji ambao wanaweza kuruhusiwa kuongea na timu nyingine kwa ajili ya mkataba au klabu yako yenyewe ilipo sasa hivi kuanza mazungumzo mapya ya kuongeza mkataba wako. Hilo lipo.
Hatujazungumza chochote, lakini niseme kwamba bado muda, na mimi naamini kwamba mpira sehemu yoyote, kwamba Yanga wakinihitaji niendelee kufanya nao kazi, mimi niko tayari. Ni timu ambayo naipenda, ni timu ambayo wamenilinda vizuri, hakuna mtu ambaye tumekosana wala nimemkosea. Na kama itakuwa ndaongeza mkataba tukisikizana, nitaongeza, tusiposikizana ndo mpira huo. Na kwamba unasema kwamba tukae chini tuzungumze, lazima tuafikiane ndugu yangu. Tukiafikiana mambo yanaenda. Mbona ni timu ambayo naipenda hii.
Timu ambayo unaipenda, kwa maana kusema hivyo, na maana Simba akitokea sasa hivi wakasema tunamtaka Shikalo, lakini kumbe kasema naipenda Yanga, basi tumwache.
Mtu lazima kwanza ukuwe na upendo na sehemu ambayo inakupatia riziki. Unanielewa? Sehemu ambayo inakupatia riziki lazima uwe na upendo nayo. Umeona? Kwamba sisemi kwamba ati Yanga naipenda ndakufia Yanga. No, it's just a stepping stone. Unapenda mali uko sahihi, unafurahia mali uko, na ikitokea opportunity nyingine unaenda, because kazi zetu ndio hizi baba. Mimi sina ofisi kwamba kesho ndaamka ofisi nyingine niende kutoa hela au kazi.
Ya, kwa sasa tuzungumzie kuhusiana na maandalizi yenu kuelekea mzunguko huu wa pili. Tumeona kwamba mnaingia kambini mapema, wenzenu Simba pia wameingia kambini mapema. Juzi Simba wamefanya tamasha lao moja wanaita Simba Super Cup, na wamechukua ubingwa na kombe. Nyinyi mnafanya tu maandalizi ya kawaida. Pengine nyinyi naona ni sawa kwamba nyinyi kwa nyinyi kuelekea kuchukua ubingwa wenu wa ligi kuu.
Kwanza nianze kwa kukuambia bado muda, kwa maana kwamba ligi ni gidhani mechi yetu tunayo tarehe 13 kama sikosei, na Simba wenzetu wanacheza kimataifa. Kwa hiyo hizo ni level mbili tofauti, na lazima wao waanze kujiandaa mapema.
Lazima waanze kujiandaa mapema kwa kucheza mechi kubwa kubwa kama zile. Kwa hiyo na sisi, mimi naamini kwamba viongozi wetu na walimu wanajua nini ambacho wanakifanya, na kwa muda sahihi wataleta mechi ambazo zitaanza kutuandaa na raundi ya pili.
Usajili unaozungumziaje? Maana mmeongeza kwenye dirisha dogo, ameongezeka Abdulrazak Fiston, kaongezeka Dickson Job pamoja na Saidi Ntibazonkiza ambaye tayari mmeshaanza kumtumia na mmeona matunda yake. Wenzenu kule wamesajili wachezaji wengi wa kigeni ambao watacheza ligi pamoja na ile michuano ambao wanaenda kushiriki ya Champions League.
Mimi nasema kwanza nimpongeze mwalimu na viongozi kwamba katika usajili wameangalia position ambazo labda tulikuwa tunahitaji kuongeza mtu, na ndio maana wakaongeza watu ambao waliongezwa. Watu hawajaongezwa kwamba Yanga ati imekuwa dhaifu, no, ni mahali ambapo tulikuwa tunataka tu kuongeza power kidogo. Ndio.
Na unazungumziaje sasa changamoto ambazo toka umejiunga na Yanga unazokutana nazo ambazo pengine ulipokuwa Bandari ya Kenya kule hazikuwepo ama kule zilikuwepo huku hazipo? Ushindani pamoja wa ligi yenyewe ya Tanzania bara pamoja na ya kule Kenya, unavizungumziaje?
Kwanza nikwambie changamoto ni sehemu kubwa ya maisha na ndio inakufanya kama binadamu unakomaa. Kusema kweli nimepata na changamoto moja mbili, na kucheza nje ya nchi yako sio rahisi, lazima utapata na changamoto. Kwa mfano mimi nilikuwa nimezoea kucheza, yani mimi nilikuwa nacheza leo unacheza, kesho nacheza kesho.
Kwa namba moja.
So sometimes inataka ni kama inakurudisha chini, lakini wewe mwenyewe lazima ukuwe mentally strong. Lazima ujue katika kila situation utaihandle vipi. Ukihandle vibaya itakumaliza, kwamba hata ukatoka Tanzania leo hauendi kufanya kazi ya ujenzi au kazi nyingine mahali popote, ni huu mpira unaenda kucheza. Kwa hiyo lazima ustahimili changamoto na uone jinsi ya kupigana nazo ili mradi maisha yaende.
Hapo hapo kwenye changamoto, labda tangu umeanza maisha ukiwa na klabu ya Yanga, changamoto gani kubwa sana ulizokutana nazo ukiwa ukiwa uwanjani?
Nikiwa uwanjani kwamba tuseme ni mashabiki. Mashabiki kusema kweli wanaipenda timu yao, na pale ambapo matokeo yanaenda ndivyo sivyo utasikia wanafoka na vitu kama hivyo, lakini zaidi ya yote kwamba mimi naamini mashabiki hao wanafoka au wanafanya vile kwa sababu ya timu yao na wanataka kuona ikifanya vizuri. Kwa hiyo hiyo imekuwa, hiyo siku za kwanza ilikuwa changamoto kubwa ambayo nilikuwa napatana nayo. Kwetu kule watu wanaupenda mpira, lakini sio kama hivi Tanzania watu wanavyoipenda Yanga na Simba. Kwa hiyo hiyo ndo baadhi ya changamoto nilikutana nazo mpaka sasa nikakuja nikazoea na nimekomaa nayo.
Tukirudi kuzungumzia mashabiki wa Kenya na Tanzania kama mashabiki wa Yanga, changamoto unaiona kubwa zaidi pengine labda imetokea klabu imefungwa katika mchezo dhidi ya Young Africans, wewe kama mchezaji huwa inakuathiri vipi?
Kama mchezaji lazima utakuwa affected mentally, leave alone physically, kwa sababu ujue shabiki anapokuwa na hasira au mtu anaweza kuwa na hasira, anapokuwa na hasira atasema chochote. Kwa hiyo lazima uangalie jinsi gani ya kulipokea. Unapolipokea, ukilipokea positive litakujenga, ukilipokea negative linaweza kuharibu akili na mwisho wake linakutoa mchezoni.
Sasa tunazungumzia Fiston, ni mtu ambaye umekaa naye muda mchache sana toka amejiunga na timu. Unamzungumzia ni mchezaji wa aina gani? Na pengine ulishakutana naye hata kama ukiwa hauko Yanga.
Nimecheza na Fiston 2015 akiwa klabu ya Sofapaka. Ndo wakati huo nikidhani ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kama sikosei katika ligi kuu ya Kenya, ndo nilikuwa nimepandishwa, nilikuwa ba mdogo sana. Alikuwa yuko Sofapaka, mie nilikuwa niko Tusker. Mimi naamini kwamba Fiston ni mchezaji anaenda kutufanyia mambo makubwa sana kulingana vile mimi nimemuona na nimekaa naye, ingaji wakati ule alikaa muda mchache ndo akaelekea Afrika Kusini kwenda Mamelodi Sundowns kama sikosei. Na mimi naamini kwamba ni mchezaji ambaye atatupatia kitu kikubwa sana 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 katika safu yetu ufungaji, ambako tumekuwa hatufanyi vizuri sana kwa kufunga. Nafasi tumekuwa tukizitengeza, lakini tumekuwa tufungi magoli mengi. Kwamba mimi naamini anaenda kutoa mchango mkubwa sana kwenda kwa hii raundi ya pili.
Kwa hapa Tanzania kuna Wakenya wengi wamekuja hapa kucheza. Namkumbuka Boniface Ambani alikuja kuwa shujaa katika nafasi hiyo ya ufungaji. Mpaka leo kuna rekodi zake zipo akiwa na Yanga. Yupo Beni Mwalala. Nadhani alikuwa mwalimu wako wakati uko Bandari FC. Kuna Anamroga.
Mie
Yule nani Kabwili anamroga. Wewe kwanza imani yako iko vipi katika mambo ya kishirikina?
nimekulia katika imani ambayo wamenifunza Mwenyezi Mungu. Mie, we are God fearing people, na naamini kwamba bongo hapa, mi nilivyokaa bongo hapa, mtu anaweza taka kutengezea mazingira ambayo yeye anakuaminisha kitu ambacho anaamini, unanielewa? Na kusema kweli mie na, kuna changamoto zingine unapatana nazo katika maisha ambazo they are normal things that normally happen, ni vitu ambavyo vinafanyika katika maisha ya kawaida, lakini unakuta mtu kwa bongo hapa anataka kukuaminisha kwamba labda Shikalo na kanje sababu Metacha akufanyizia. No, that is not life. Mimi nimeambiwa kwamba muda sahihi ni muda wa Mwenyezi Mungu, na kama alipanga kifanyike kitafanyika. Binadamu atakichelewesha tu, lakini kama kinafanyika kitafanyika. Ndio.
Kurudi kwenye mchuano wa Kombe la Mapinduzi, ulijisikiaje baada ya kucheza penalti ya mwisho na Yanga wakawa bingwa sasa kombe la Mapinduzi?
Kila mchezaji, nisijizungumzie tu mchezaji yoyote, unajisikia vizuri kusaidia timu ikapata kikombe chochote, hata kiwe kikombe aina gani, au kusaidia timu ikapata matokeo katika mechi moja au nyingine. Mchezaji unajisikia vizuri sana kwamba nilikuwa na furaha sana kuisaidia timu yangu kupata kikombe kile.
Kwa hivyo watu watarajie, mashabiki wa Yanga watarajie kikubwa ambacho kinatokea kule, basi kitahamia kwenye ligi.
Ndio, nikidhani mtu anaona kwamba sisi we are in competition, we are in competition. Sio ati Shikalo anacheza kwamba Metacha ni mbaya au nani ni mbaya. No, we are in competition, na watu watarajie mengi, sio kutoka kwangu tu, bali kutoka kwa sisi wote department ya goalkeeping, watu watarajie makubwa.
Mbali na mpira, wewe unakuwa unapenda mchezo gani?
Mimi naangaliaga movie tu.
Na watu wakitaka kujua sasa Shikalo historia yake ya mpira mpaka amefika Yanga, wapi umepita, changamoto zipi umepita, makocha gani wamekufundisha?
Nikidhani ukitaka kujua timu ambazo nimezichezea ukiandika jina Farouk Shikalo, nikidhani inakuletea tu.
Watu sasa wanataka kujua kupitia GSM Digital.
Inakuletea.
Watu wanataka kujua hapa, wewe ndio uzitaje kwamba mimi nilicheza wapi, nikapita Bandari, sijui nikatoka wapi.
Mimi nimecheza Muhoroni, Tusker Muhoroni, Posta na Bandari, ndio nikakuja Yanga.
Hivi unaishi Kenya kule, unaishi Mombasa au ni nani Nairobi? Lakini ulienda Mombasa kuishi Mombasa kwa sababu ni kazini.
Nimelelewa Mombasa, mimi mtu wa Mombasa. Babu yangu ni mtu ambaye alitokea sehemu moja inaitwa Msambweni, alikuwa anafanya kazi huko. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nimelelewa Mombasa, ila kimaisha nakaa mjini Nairobi. Ila mimi ni mtu natokea Mombasa.
Sisi tunashukuru kwa support yako na ushirikiano wako. Sina amani siku nyingine tena ukituona tena haupo tena tukupiga kona.